Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, unampelekeaje mtu bili bila kumpatia huduma ya maji? Vijiji vya Rawia, Ashira, Samanga, kilio kikubwa na wananchi kupelekewa bili wakati maji hayapo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kata yangu yetu ya Marangu Mashariki tuna kijiji kinaitwa Lasongoro. Kamati ya siasa ya wilaya ikiongozwa na kaka yangu katibu mkuu wa wilaya na wewe mwenyewe Mheshimiwa Mwenyekiti na MUWASA mlikuja kwenye chanzo cha maji cha Lasongoro, chanzo ambacho nimezaliwa pale. Maji ni mengi kiasi ambacho hakijadiliki. Hawa ndugu zangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ningetamani Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna chanzo kinaitwa Lyasongoro. Wewe na kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi wilaya na mkuu wa wilaya mlifika pale na MUWASA, zikatolewa taarifa za propaganda kama hizi ambazo tunapewa kwenye baraza hili tukufu kwamba chanzo kile kinazalisha lita 5,000 si 500,000 kwa dakika. Tulipofungua mamifuniko yale, hata tenki moja la lita 2,000 halijai. Wao walikuja kujenga chanzo, wakapiga baruti, maji yakapotea. Kuongea ukweli hawataki. Maji yetu yaliyotukuza yakapotea. Marangu Mashariki inalia haina maji. Shule ya msingi ya mkurugenzi wangu hapa, shule ya msingi Mrokora, wanafunzi wale mimi diwani wao naenda kubeba maji na wanafunzi kutoka mtoni. MUWASA wapo. Lakini kupita hapo shuleni kuna big fish mmoja yuko pale, maji yamepelekwa kwa big fish, wanafunzi hapa wanakufa kiu, hawana maji. MUWASA wapo. Mheshimiwa Mwenyekiti, MUWASA leo anatuambia wamepata pesa milioni zaidi ya 700 kutandaza mabomba zaidi ya kilomita 8 kwenye kata Marangu Mashariki. Hivi kabla mjatandaza maji, simuingize maji kwanza kwenye mabomba ambayo mmetandaza zaidi ya mwaka sasa na maji hamjaingiza? Mheshimiwa Mwenyekiti, nikukumbushe, kabla ya hawa MUWASA ambao hata sisi wana Marangu Mashariki tunashangaa, sisi ni watu wa vijijini, hawa watu wa Town Star wametoka na wapi na sisi Village Star?